Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Mtukufu Mola wa viumbe vyote kwa kutujalia neema ya uhai na kutuwezesha kuifikia siku hii ambapo tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu 1446 Hijria, sawa na mwaka wa 2025 Miladia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao waumini tumefaradhishiwa kufunga pamoja na kukithirisha kufanya ibada nyingine za faradhi na sunna ili tupate fadhila nyingi zinazotokana na utukufu wa mwezi huu ambao Mwenyezi Mungu ameupa daraja kubwa. Ndugu wananchi, tunafundishwa katika Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu ameuchagua na kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe ni wakati wa kujizoesha kufanya mambo ya kheri ili yawe ndiyo mwenendo wa maisha yetu kwa kuyaendeleza na kujiepusha na maovu ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki. Hivyo, namna bora ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujiandaa na kuazimia kufanya ibada kwa wingi za faradhi na sunna. Aidha, napenda kusisitiza kwa waumini wote umuhimu wa kutoa sadaka kwa wenzetu wenye uwezo mdogo ili nao waweze kupata mahitaji muhimu ya kimaisha. Ndugu wananchi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kuwa katika nchi yetu mijini na vijijini tumejiwekea utaratibu wa kuendesha darsa mbalimbali ambazo huandaliwa maalum katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitoe wito kwetu sote tuhudhurie ili tupate maarifa na kujiongezea elimu itakayotuwezesha kufanya ibada zetu kwa usahihi zaidi. Ni dhahiri kuwa mafunzo yanayotolewa kupitia darsa hizi pamoja na mihadhara mbalimbali inayoandaliwa ina mchango muhimu katika kukuza imani zetu na uchamungu, mambo ambayo yanatuwezesha kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake na hivyo kunufaika na fadhila za mwezi huu mtukufu. Ndugu wananchi, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma mema ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi kuwalipa fadhila nyingi waja wake na kufanyiana wema, ihsani na kuhurumiana. Napenda kutumia fursa hii kukumbusha juu ya umuhimu wa kuitumia neema hii kwa kuonyesha mapenzi baina yetu, kuondoleana chuki, visasi, husda na mifarakano, ili Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu baraka na neema zaidi ikiwemo ya amani na utulivu. Hakika haya ni mambo ya msingi ambayo tunayahitaji ili kuimarisha ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara kutotumia vibaya fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na kuwepo kwa mahitaji makubwa ya bidhaa mbalimbali kwa kupandisha bei bila ya sababu. Kufanya hivyo ni kuwadhulumu wananchi wenzenu, jambo ambalo serikali haitolivumilia. Nawapongeza na kuwashukuru wafanyabiashara kwa maandalizi yao ya kuhakikisha nchi yetu ina bidhaa za kutosha, hususan zile zinazotumika zaidi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naziagiza mamlaka zinazohusika kuhakikisha bidhaa muhimu zinauzwa kwa bei elekezi ili kuwawezesha wananchi hasa wenye kipato kidogo na wao kumudu kuzipata bidhaa hizo. Aidha, nazitaka mamlaka zinazosimamia usafi wa manispaa na miji kuwa na mikakati maalum ya kushughulikia usafi kwa kuzingatia kuwa uzalishaji wa taka katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani huwa unaongezeka zaidi. Wananchi, kwa upande wenu, mna wajibu wa kushirikiana na mamlaka zetu katika utunzaji wa mazingira na kuimarisha usafi hasa katika makazi yetu na kwenye maeneo yanayotoa huduma za vyakula na masoko. Ndugu wananchi, naendelea kukuhimizeni umuhimu wa kuendeleza utamaduni wetu wa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuachana na mambo yote ambayo yanakwenda kinyume na mwezi huu. Tuheshimu na kuendelea kutii sheria, tuepuke mambo yote ya maudhi au karaha hasa kwa watu waliofunga. Tuendelee kuishi kwa kuvumiliana, jambo ambalo lina umuhimu mkubwa katika kuendelea kudumu kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na atupe uwezo wa kuitekeleza ibada ya saumu Na ibada nyingine kwa ikhlasi ili tuweze kunufaika na utukufu wa mwezi huu. Mwenyezi Mungu aendelee kuidumisha nchi yetu katika amani, umoja na mapenzi na mshikamano. Atuzidishie imani na uchamungu na atuwezeshe kupata riziki za halali kwa baraka na utukufu wa mwezi wa Ramadhani ili tufanikiwe hapa duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Karim. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.